Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya tatizo la korodani. Tiba ya tatizo ya korodani, iwe ni kwa mtoto au ni kwa mtu mzima, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukianza kwa upande wa mtoto, natakiwa uandae unga wa ugoro. Ukishaandaa unga wa ugoro, utaandaa na mafuta ya habat sauda. Ukishaandaa mafuta yako na huo unga wa ugoro, utakoroga. Baada ya kukoroga, mama wa huyo mtoto ataweka mdomoni kiasi cha kijiko kidogo au kijiko kikubwa kwa uwezo wake, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atausambaza huo ugoro kwenye ulimi wake. Baada ya hapo, atamshika mtoto wake pale sehemu iliyoathirika au sehemu inaumwa ambao ni korodani, ataenda kuvuta hivi, atabana ile korodani kwenye mdomo wake huku anavuta kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atafanya hivyo kwa idadi ya mara tatu, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mtoto atakuwa ni mwenye kupona na hilo tatizo. Na kama itakuwa ni mtu mzima, mtu mzima naye ataandaa dawa zake kama ilivyoandaliwa kwa mtoto. Baada ya kukoroga huo ugoro na mafuta ya habat sauda, ataenda kupaka ile sehemu husika, sehemu iliyoathirika. Atapaka asubuhi na jioni baada ya kuoga, na ni vizuri aoge maji ya uvuguvugu. Alafu atachukua hiyo dawa ataipakaza sehemu husika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.